Hatimaye Nuh Mziwanda amefuta TATTOO ya aliyekuwa mpenzi wake, ex wake huyu Shilole kwenye mkono wake. Unafahamu kipindi kile katika mahusiano yao aliweza kuchora TATTOO ya shishi kwenye mkono kuonyesha kabisa mahaba na upendo mzito, na si mara ya kwanza kuona wapenzi wakichorana TATTOO katika miili yao. Kwa hiyo Nuh Mziwanda kwa wakati ule, kwa kuonyesha upendo mkubwa kabisa, aliweza kuchora TATTOO katika mkono wake, lakini right now ameona ni muda sahihi wa kuifuta TATTOO hiyo, na ambacho amekifanya Nuh ni kuposti video ikionyesha mkono, sehemu ambayo alikuwa amechora TATTOO. Ukiangalia sasa hivi ni kama vile kuna vitu ameongeza katika huu mchoro na hauwezi kuliona jina la Shishi hapa. Hata ukiangalia ukisoma hapa hauwezi kuelewa nini kimeandikwa. Kwa hiyo ameweza kwenda nafikiri kuongeza baadhi ya vitu katika hii TATTOO hapa ili kuweza kufuta lile jina lisionekane vizuri. Alafu baada ya kuposti video hii, Nuh Mziwanda ameandika, kwa mara ya kwanza leo nafuta TATTOO ya ex wangu 2022, nimekaa nayo sana almost 5 years. Alafu akaweka kama kimoji cha mkono na kimoji cha kopa na kusema ile upendo wangu umechelewa sana kufa. Yani kwa muda mrefu upendo wake na aliyekuwa mpenzi wake ulikuwa upo kwa muda mrefu. Akasema shout out kwa wote niliowatengenezea mazingira, I'm done, kiroho safi. Kwa hiyo ameona kabisa baada ya kukaa na TATTOO hii kwa miaka 5 imefika muda sahihi kabisa kuifuta TATTOO hii. Kwa hiyo kwa ambacho amekisema hapa kwamba upendo wake umechelewa kufa kwa muda mrefu moyoni, upendo wake na kwa aliyekuwa mpenzi wake yani Shilole ulikuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo ameona sasa hivi umeshakufa, basi ni vema kufuta TATTOO ambayo alikuwa ameichora. Unaona video kabisa hapo ikionyesha wazi katika ile ambalo ameliandika hapa. Niambie una mtazamo gani kwa kile ambacho Nuh Mziwanda amekifanya kukaa na TATTOO ya ex wake kwa muda wa miaka 5? Maoni yako ni yapi na hiki ambacho ameamua kukifanya kufuta? Tuambie una mtazamo gani, lakini pia kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.